Crescentius Magori ambaye ni kiongozi mmoja kati ya viongozi pale Simba, na huyu jamaa ana kauli sana kwa sababu hapo nyuma alishakuwa kiongozi mkubwa Simba na akastaafu, lakini sasa hivi amerudishwa kwenye kamati mbalimbali za Simba. Kwa hiyo bado ana sauti na anakiongea jambo anasikilizwa. Alilalamika kupitia ukurasa wake wa X na kuzungumzia issue ya wao kubadilishiwa uwanja na kusema kwamba haikufuatwa taratibu zozote ambazo pengine timu mwenyeji alitakiwa ajulishwe, wadiskasi waone kama ni kweli uchunguzi umefanyika, kwa sababu kwa mujibu wa CAF wao wanadai kwamba uchunguzi umefanyika kwamba uwanja wa Mkapa haukidhi vigezo vya kuchezewa fainali hiyo. Kwa hiyo fainali hiyo inahamishiwa uwanja wa New Amaan Complex, lakini taarifa hiyo imekuja tu baada ya Simba, yani hata Simba hafahamu chochote, lakini wao wameambiwa tu kwamba fainali inapigwa uwanja fulani. Maana kikawaida wanasema kwamba timu mwenyeji ndo anachagua uwanja wa kucheza hiyo mechi, lakini imekuwa tofauti sana kwenye mechi hii kwa sababu mnacheza na timu kubwa na ni fainali, na moja kati ya malalamiko yake amesema kwamba anafahamu RS Berkane inaongozwa na nani. Kwa hiyo ina maana kuna vigogo kutoka CAF ambao wanaimiliki hiyo RS Berkane na au wana vinasaba na hiyo timu. Kwa hiyo kunaweza kukaa kuna shida mahali na ya upangaji huu wa uwanja, na inaonekana pia kuna kodi fulani RS Berkane wamepewa kwamba ule uwanja ule ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tuliona mechi ngumu sana ya Stellenbosch ambayo imechezewa kule Amaan Complex. Umeona? Kwa hiyo Simba bado hawajauzoea, hawajaumaster ule uwanja, na pia kapasiti yake ya kubeba mashabiki pia ni ndogo, haizidi hata mashabiki 15,000, na tayari tiketi nyingi zimeshauzwa sasa hivi. Kwa hiyo itaweza kuwa changamoto sana kama mechi itachezwa huko, lakini tusubiri tuone itakuwaje, sababu wao ndio wenye maamuzi na wao ndio wenye mpira wao Afrika. Kwa hiyo tuone inakuwaje kuwaje. Wewe una maoni gani?